Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena kwenye makala hii ambayo inakujia kila siku na muda kama huu katika chaneli yako pendwa ya Hope Channel Tanzania. Mimi naitwa Baraka Ngofira kuangazia makala hii kutoka hapa jijini Dodoma.
Kutoka kati kati ya Tanzania, hapa ndipo yalipo makao makuu ya nchi. Sauti ya matumaini katika anga la usikivu. Tunakutambulisha kwako AWR Tanzania 105.3 FM Dodoma, sauti ya matumaini.
Tumekuwa na mfululizo wa kutazama shughuli mbalimbali za vijana ambazo wanazifanya, hususan shughuli za mikono. Na jambo kubwa ambalo hufanya vijana hawa kujishughulisha na shughuli hizi, wengi wamekuwa wakidai kwamba ni kuhusiana na changamoto za ajira. Leo hii nimemtembelea kijana ambaye ni maarufu kwa hapa jijini Dodoma na jina lake akitambulika kama Katavi. Ni kijana ambaye anazalisha bidhaa za chuma, lakini kikubwa kitakachokushangaza, kijana huyu amenieleza kwamba elimu yake ni darasa la 3 tu. Twende tukaone shughuli zake. Naam, kama nilivyokujuza, leo ni naye Katavi ambaye tutakuwa naye kwenye makala hii ya leo ya kutazama shughuli za ujasiriamali kwa vijana. Bwana Katavi, habari za saizi?
Salama, habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Kwanza hongera.
Nashukuru sana.
Nimetembelea hapa, una kazi nzuri kweli kweli.
Ndio, tunazo nzuri sana.
Hebu Bwana Katavi, hebu tueleze vizuri historia yako kwanza. Ilikuwaje hasa historia yako, wewe umezaliwa wapi, una umri gani na mpaka hapa ulipo? Karibu.
Asante. Ya, kwa majina naitwa Faraja Beatus Michael. Ya, mimi nina umri wa miaka 29. Ni mzaliwa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro mjini, niko katika kata ya Bigwa. Ndio, lakini nimekulia katika mkoa wa Katavi. Ya wilaya ambayo ilikuwa ni wilaya Mpanda, mkoa wa Rukwa, sasa ni mkoa mpya wa Katavi. Ndio.
Kwa nini hasa umeamua kama ni mwenyeji wa Morogoro kama ulivyotuambia hapa, nini hasa ambacho kilikufanya sasa ukajiita Katavi na bidhaa zako ukazipa jina la Katavi?
Labda kimsingi nimekulia Katavi. Sawa. Asili yangu mimi ni Mfipa. Asili yangu ni Sumbawanga. Ila jina la Katavi, ile jina la Katavi sijajiita, ila bali mimi nimeitwa. Aliyenipatia ili jina ni bwana mmoja anaitwa Festo. Alikuwa na bwana mmoja anaitwa Saidi Mfundo, tukiwa katika mtaa mmoja hapa Dodoma unaitwa Chang'ombe. Elimu yangu nimeishia darasa la 3.
Kitu gani hasa ambacho wewe kilikufanya usiendelee na shule?
Ndio. Labda kitu ambacho kilinifanya nisiendelee na shule, mimi naweza nikasema ni utundu. Ila utundu huu ni utundu wenye faida. Kwa sababu ndio, kimsingi nilikuwa ni mtundu sana na nilikuwa ni mkorofi kimsingi. Habari ya matukio ya kupiga piga watoto shuleni ilikuwa ni kawaida yangu. Umeona? Kwa hiyo asilimia kubwa nilipenda sana kazi ya ufundi. Nilikuwa nikifanya tukio shuleni, labda nimempiga mtu, sehemu ambayo nitakimbilia huwa nilikuwa nakimbilia garage. Mara ya kwanza walinifukuza. Sikukata tamaa, nilirudi. Mara ya pili nilimkuta ni mzee, ana umri umeenda. Aliniuliza, wewe kwa nini unakimbia masomo na unataka kuja garage? Nilimwambia mimi kwa kweli kwa akili ya darasani mimi binafsi sina. Umeona? Ila nahisi nikikaa katika ufundi naweza nikafanya vizuri zaidi. Umeona? Kwa aliniambia jitahidi usome, ukishamaliza njoo. Umeona? Lakini kimsingi sikukata tamaa. Nilikuwa akinifukuza narudi. Mpaka ikafikia sehemu akasema basi mwacheni afanye. Baada ya mimi kutoka Katavi nimefika Dodoma. Bahati nzuri nilifikia Chang'ombe kwa binamu yangu anaitwa Gaspar. Alivyonipokea siku ya kwanza tu ule usiku, alifika bwana mmoja anaitwa Elki. Elki alikuwa ni fundi aluminium. Yule bwana baada ya kunitambulisha, nikamuuliza anafanya kazi gani, akaniambia mimi ni fundi aluminium, niko ni jirani tu hapa hapa mtaani. Nikamwambia nashukuru kwa sababu lilikuwa ni hitaji langu kubwa mimi kujua aluminium. Wakati huo nilikuwa nimeshajua useremala, umeona? Kwa sababu nilionaga kuna mafundi walifiksi katika zahanati moja madirisha aluminium. Ndani ya muda mfupi wakafunga wakawa wamekamilisha. Ile kitu nikatamani sana kujua. Kwa hiyo Ombi langu kubwa lilikuwaga ni kutaka kujua ile fani. Umeona? Kwa hiyo bahati nzuri na pia nawaga namshukuru Mungu, rafiki yangu wa kwanza alikuwa ni fundi aluminium. Kwa hiyo kesho yake alinikaribisha katika ofisi. Nimefika pale ofisini nikakuta wana kazi mbili ambayo wanachomelea chuma pamoja na utengenezaji wa madirisha ya aluminium. Umeona? Cha msingi alichoniambia kwamba hapa bosi wetu hahitaji wanafunzi, anahitaji mafundi. Kwa mimi nikawaambia mimi nitatumia lugha ya ufundi. Umenielewa? Kwa hiyo niliishi ndani ya ule uongo kwamba mimi ni fundi na bosi alijuaga mimi ni fundi. Lakini cha ajabu nilichowashangaza katika huo ufundi mimi nimejifunza ndani ya wiki mbili. Wiki mbili nikawa tayari nimejua ufundi. Ila hizo wiki mbili nimejua kazi zote mbili, kuchomelea pamoja na kutengeneza aluminium. Wiki ya tatu mwenzangu alitrafiana kidogo na bosi, akawa amesimamishwa kazi. Bosi akaniambia, wewe ulisema ni fundi? Nikamwambia ndio, kuna dirisha mbili nahitaji uzitengeneze. Umeona? Kwa hiyo kimsingi niliomba sana Mungu kwamba hii kesho itakuwaje. Umeona, sijawahi kukata.
Lakini ulifanikiwa.
Cha msingi nilifanikiwa na nilifanya vizuri. Na bosi aliamini kabisa kwamba huyu mtu alikuja alikuwa ni nani? Ni fundi.
Kumbuka tumekutana mara ya kwanza mimi na wewe kwenye maonyesho ya VETA. Ilikuwaje ukaingia VETA lakini mpaka ukafika hapa?
VETA kuingia, nimeingia kupitia mradi wa E4D. E4D ni wafadhili ambao walikuja kwa ajili ya kuwawezesha vijana ili kuweza kuwapatia ujuzi na waweze kupata njia mojawapo, kwa sababu mtu anapoingia darasani kuna kitu atakipata tofauti na mtu akiwa wapi mtaani. Kwa hiyo mimi niliweza kujiunga na kozi fupi ya miezi miwili, ambayo hiyo miezi miwili ni miwili mnakuwa darasani, miwili kwa ajili ya field. Umeona? Kwa hiyo nilipopata hiyo nafasi nashukuru Mungu, niliwaeleza kwanza walimu changamoto yangu. Changamoto yangu ni elimu. Elimu yangu ni ya darasa la tatu. Nitawezaje? Umeona? Kwa hiyo walimu walinipokea vizuri, na cha msingi walichonisisitiza ni kwamba uwe na uwezo wa kujua kusoma na kufanya nini na kuandika.
Na hiyo elimu ulikuwa unafahamu?
Hiyo elimu nimejua nikiwa mtaani, yaani kujua kuandika mimi na kusoma nimejulia mtaani.
Kama mtaa umekufundisha kusoma na kuandika.
Mtaa umenifundisha, yani masuala ya kutafuta ugali kumenifanya nijue kusoma na kufanya nini na kuandika. Umeona? Fika.
Unajua kwenye mradi ulikuwa unashindana na vijana ambao wamesoma mpaka vyuo vikuu ambao tulikutana nao kwenye mradi.
Ya, wenzangu kimsingi wana elimu, wana degree. Kuna watu wana degree mle ndani, kuna watu wana elimu ya darasa la 7, kuna form 2 na kadhalika. Umeona? Ila mimi binafsi kwa katika wanafunzi wale tuliokuwepo mle ndani, mimi ndo nilikuwa najitambua kwa sababu elimu yangu sinaijua. Najua hawa wenzangu hawa lazima ni mtu wa chini sana ambaye mimi nilikuwa namuelewa ni darasa la 7.
Ndio mwenzako kama mnafanana fanana hivi.
Umeona? Ndio tunafanana, umeona? Kwa hao wengine mimi nilikuwa najua kabisa hapa kuna wengine wana elimu za juu. Umeona? Kuna wengine ni waajiriwa ila walienda kuongeza kuchukua ujuzi. Umeelewa?
Kwanza watu walikuwa wanakuchukuliaje darasani?
Ya kunichukulia walikuwa wananichukulia vizuri kulingana na ucheshi nilionao. Nashukuru kupitia hilo nilifanya vizuri, na nilipopata wakati wa kwenda field niliomba nafasi ya kufanya field kwa bwana mmoja anaitwa Adamu Godson Lugazama. Yeye ni fundi aluminium pamoja na uchomeleaji. Ana karakana yake iko jirani tu hapa karibu na Kambarage Tower. Nilipofika pale kwake nilifanya field, lakini nashukuru kwa sababu ni mtu fulani ambaye amekuwa ni support kubwa kwangu, kwa sababu nimefahamiana naye ilikuwa ni 2014 katika majukumu ya aluminium. Umeona? Na kipindi nilichokuwa nikikwama nilikuwa namkimbilia na nisapoti. Umeona? Kwa sababu aliniambia mazingira niliyopita mimi sio sawa na unayopita wewe.
Kwanza nikupongeze Bwana Katavi kwenye historia yako, na karibu kila sehemu ambako ulienda ulikutana na watu ambao ni sahihi waliokuelewa. Kwanza ile jambo moja ambalo nimejifunza kwako na ambalo pia nakushukuru kwa sababu ulikuwa muwazi na kwenda sehemu watu wote karibu wote uliokutana nao kwanza walikuwa kwako wewe hii inakugusaje hasa?
Ya, kwangu mimi ilikuwa inanigusa sana namna wanavyonipokea, na kuna wakati huwa mpaka najishangaa ni kwa nini hao watu Yaani imetokea watu wananisapoti na wananipokea kulingana na mapungufu. Huwa nakosa majibu. Na mpaka juzi nilikuwa nawaambia vijana wangu kuna changamoto, baadhi ya changamoto nyingi mimi huko nyuma nimezipitia. Pamoja ni kwamba nilikuwa na ujuzi, kuna changamoto nilikuwa nazipitia, ila huwa nashukuru kuna baadhi watakupokea vizuri, wengine watakupokea, sio kila mtu atakupokea vizuri. Umeona? Ila asilimia, mimi naweza kusema asilimia 90 ya watu ambao nimekutana nao wamenipokea vizuri. Na kwa nini wamenipokea vizuri? Namna nitakavyokwenda na namna nitakavyojieleza. Umenielewa? Pia hata kwa yule ambaye unakuta alinipokea vibaya, huwa napenda kumuonyesha kile nilicho nacho. Asili yangu mimi ni ubunifu. Umeona? Naweza nikaona kabisa njia unayoitumia ni sahihi, ila nikaumiza kichwa haraka haraka, nitafute njia ambayo itakuwa ni rahisi zaidi, ambayo itakufanya wewe kwanza uniamini na unipatie nafasi fulani ambayo naihitaji.
Nikupatie hongera kwanza kubwa. Nakumbuka kipindi tumekutana pale kwenye maonyesho ya VETA ambapo mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Anthony Mavunde ndiye alikuwa mgeni rasmi pale.
Ndio.
Kulikuwa na bembea ambayo ulikuwa nayo ambayo naiona iko kwa pembeni yangu hapo, tutaenda kukaa pale muda si mrefu kutazama, naye pia alikupongeza. Wewe kwako hii ilijenga nini hasa? Kwa sababu pia ulipata nafasi ya kusimama pale jukwani ukazungumza, huo ujasiri ulitoa wapi Bwana Katavi?
Labda kimsingi kwanza matarajio yangu toka miaka ya nyuma alikuwaga natamani sana nipate muda wa kuja kukutana na waandishi wa habari pia na viongozi wakubwa. Umenielewa? Lakini nilikuwaga nawaza elimu yangu mimi ni ndogo, nitawezaje kufikia hiyo hatua? Ndio maana nilipopata nafasi ya kuzungumza nilishukuru sana VETA.
Nilikuona ulisimama kwa bashasha ukasema sasa ndo nafasi ambayo nipo nayo hapa mbele ya wakuu wa vyuo, lakini watu kutoka wizarani, mashirika makubwa kama KOICA na JICA,
Ndio. Ndio maana nilishukuru sana uongozi wa VETA kimsingi sana, kwa sababu bila wao mimi nisingekutana hata na wewe nadhani. Ndio. Umeona, wao kupitia wasimamizi wa mradi huu wa E4D ni watu ambao wamenifanya mimi kujulikana, yani kufahamika kama Katavi na yuko wapi na anafanya nini. Umeona? Kwa hiyo mimi baada tu ya kwanza naweza nikarudi nyuma kidogo, baada tu ya kupewa taarifa kwamba kwanza niliandika barua. Sawa, baada tu ya kuhitimu nilipata kiasi kidogo cha fedha ya kujikimu, kwa sababu wanatoa 300,000 kwa kila mwanafunzi anaenda field. Ile pesa ya field mimi binafsi sikuitumia vibaya, japo kuna wenzangu niliwaeleza tuchange na nini kwenye swala la pesa, watu wanakuwa wazito. Umeona? Walirudi nyuma, lakini nilijitahidi kufanikiwa kufungua ofisi. Sawa? Na baada tu ya kufungua ofisi niliandika barua kwa uongozi wa chuo, na nililenga sana imfikie mkuu wa chuo aweze kuja kunitembelea na kuona ni kitu gani nafanya. Na kusudi kubwa la kumuita yeye nadhani ilikuwa ni uhitaji. Nimuonyeshe ujuzi wangu, uwezo nilionao na mapungufu nilionayo katika ofisi.
Yote hayo ulifungua ofisi kwa mara ya kwanza hapa hapa tulipo
Yaani ni baada tu ya kuhitimu tarehe 10, yani kumaliza field ilikuwa ni mwezi wa 7. Mwezi uliopita hapo. Mwezi wa 7 ndo nimemaliza, ilikuwa tarehe mwaka huu.
mwaka huu.
Sawa, mwaka huu. Baada ya kumaliza tu field nikachukua ile pesa, kwa bahati nzuri alinitumia yote kwa pamoja, tukaja tukalipa pango hapa.
Kwa ulilipa hapa hapa tulipo ndo ofisi yako ya kwanza na baada ya kutoka chuo.
Hapa hapa tulipo ndio ofisi yangu ya kwanza nilipofungua baada ya kutoka chuo. Umeona? Ndio maana nikapata ujasiri wa kushukuru sana, kwa sababu bila wao, yani wao ndio wamenijenga na kunipatia ujasiri wa kuweza mimi kusimama.
Mtazamaji wa kipindi hiki, makala hii, sasa tunaenda kwenye bembea ambayo ni kazi ya mikono ya Bwana Katavi. Twende. Naam, kama ambavyo nilikwambia mtazamaji, hii pia ni mojawapo ya kazi ya Bwana Katavi ambayo ameitengeneza bembea ya kisasa kabisa ambayo kama unavyoona hapa ina gia. Bwana Katavi, kwanza hongera.
Nashukuru sana.
Naamini kwamba upande huu ndio kaa hapa hapa ndio Bwana Mavunde alikaa.
Umekaa mazingira ambayo alikaa Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Alikuwa amekaa kama hivi vitu tulivyo.
Ndio. Nadhani hata location pia jinsi ilivyo ndivyo tulivyokaa.
Ulijisikiaje kama kukaa na waziri? Naamini kwa mara yako ya kwanza kabisa Bwana Katavi, mbali na kuwa ni mbunge, lakini pia hatimaye alikuwa naibu waziri wa kilimo, lakini baadaye amekuwa ni waziri. Ulijisikiaje?
Kimsingi nilifurahi sana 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 na
Mawazo yanatoka wapi hasa kutengeneza bidhaa kama hizi?
Mawazo mimi kimsingi huwa nina uwezo wa kuchora. Huwa nachora, yani nachora ndio natengeneza. Na pia huwa napenda sana kutumia muda wangu ninapopata, hasa jioni mida ya saa 4 ile saa 5, huwa napenda sana kupita mitandaoni kuangalia wenzangu wanafanya nini. Na hasa wenzetu wa nchi jirani wanafanya nini na mimi nifanye nini ambacho kitakuwa tofauti na wao, kwa sababu huwa naamini leo ninapopiga picha na kuposti, kuna fundi ambaye yeye binafsi hana uwezo wa kubuni kitu, yeye atapitia ile picha atatengeneza. Kwa hiyo huwa napita sana kule ili nione kuna kitu gani na mimi ni design kitu cha namna gani ili nipishane nao, niwe tofauti, ili mteja atakapofika katika mazingira yangu apate kitu ambacho kwingine hakipatikani. Na kimsingi hilo nashukuru, ndani ya huu mwezi mmoja niliofungua hapa, kuna mafundi kadhaa ambao wameweza kufika kabla hata hili tukio kuweza kuja kuomba kupiga picha. Kwa bwana, na mteja wangu alipita hapa kaona hiki kitu, naomba kupiga picha. Mimi huwa nawaruhusu kwa sababu unajua mtu anapovaa shati lako basi jitahidi sana kuliboresha ili waweze kuvaa zaidi. Kwa hiyo mimi huwaga ni shauku yangu kubwa sana watu kuzidi kunitembelea na kutembea katika mavazi yangu ninayovaa.
Mbali na hizi bidhaa ambazo unazozitengeneza hapa Bwana Katavi, unatengeneza bidhaa gani nyingine tofauti na hizi bembea?
Tofauti ya bidhaa nyingine huwa na design meza tofauti tofauti za maofisini pamoja na za majumbani, ila na design kulingana na oda ya mteja, kwa sababu sijawa na mtaji mkubwa wa kwamba naweza nikatengeneza bidhaa nikazipanga. Kwa hiyo huwa nategemea kuwashawishi wateja, basi yule ambaye utakuta ameshawishika, basi nitamfanyia kitu kizuri ili pia na yeye azidi kunitangaza. Umeona? Kwa hiyo moja ya bidhaa yangu ambayo nilileta kama sample na kuonyesha kwamba nina uwezo wa kufanya na kudharisha vitu hivi kwa wingi, niliwaletea meza moja kama sampuli ili waweze kuiona, na endapo kama nitapata sapoti ya vifaa basi nifanye vitu vikubwa zaidi na zaidi. Kama unavyoona kuna vijana wengi waliokuja field, umeona, pia kuna wanafunzi wengine ambao wako hapa tunawafundisha. Sasa nina mapungufu makubwa na ndio maana niliamua kumfuata tena kwa mara nyingine kumsisitiza ajue kwamba hitaji langu mimi hasa ni vitu gani.
Bwana Katavi, kwanza nikupongeze, siachi kukupongeza kila wakati kwa sababu ya kila ambacho unachoonyesha. Tumetazama hapa kuna vijana wengi. Una vijana wangapi ambao saizi unawafundisha kutoka VETA, ambao VETA kama chuo ambacho kinafundisha, kinatoa mafunzo ya stadi, lakini wameamua kukuamini wewe. Una mwezi mmoja tu ofisini ndio umefungua ofisi yako, lakini una vijana wangapi hasa ambao VETA kama chuo imekuletea hapo kwa ajili ya kuwafundisha?
Labda kwa vijana ambao ni simu ya moja kwa moja kutoka chuo ni vijana 4, ila kuna vijana ambao wao waliniona toka mwanzo wakati nikiwa pale, na kuna baadhi ya vitu nilikuwa napenda sana kuwashauri kwa sababu wanapenda kuchangamana na vijana. Umeona? Baadhi ya mazungumzo tuliyokuwa tukiyafanya wakashawishika, walikuja kunitembelea. Kwa hiyo hivyo wao walivyomaliza hiyo batch 3 waliomba kufanyia field kwangu na mimi nikawapokea. Umeona? Kwa wale ambao wamekuja kutoka VETA, VETA wamepata ujuzi, umeona, lakini kitu ambacho nilimshawishi mwalimu mpaka kuweza kunipatia wa vijana kwamba kuna maisha nje ya masomo, sawa? Kuna kile ambacho tunakichukua darasani, sawa, lakini kuna vitu ambavyo viko nje ambavyo inatakiwa tukaviishi. Kwa hiyo baada ya kumshawishi akaniambia basi nitakupatia vijana kadhaa ambao waliomba kufanya field ili waweze kupata uzoefu zaidi, ili pindi watakapohitimu wasije wakapata changamoto ya kwamba tunaanzaje, kwa sababu waga napenda kusema kwamba jifunze kwa mtu ambaye ameshaanza, au jifunze kwa mtu ambaye amefanikiwa, kwa sababu atakuonyesha ni njia gani ambayo yeye alipitia mpaka kuweza kufika pale. Kwa hiyo nashukuru mwitikio wao umekuwa ni mzuri na wamefika. Kwa hiyo Nadhani tutakuwa na muda wao mrefu sana wa kuzidi kuwaelekeza ni namna gani ya ufanisi wa kazi, namna gani ya kwenda na masoko, kwa sababu kazi za chuma kila siku zinabadilika. Yaani picha niliyochora jana sio nitakayochora leo. Umeona? Wateja wangu wengi au wateja wengi tulivyowazoea huwa wanapenda wafike waone kwanza kuna kazi zinafanyika. Sawa? Asilimia kubwa wakute kuna kazi imefanyika, basi wakupe kazi. Umeona? Kwa hiyo hivyo niliamua kutengeneza vitu ambavyo vitaweza kuwashawishi, sawa, wale wapita njia, na pia hata mtu nitakayempigia simu, bwana niko sehemu fulani, akifika basi akute kile nilichomueleza kina uhalisia. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikaamua kusimamisha mageti mawili ambayo kimsingi bado sijapata nguvu ya kumalizia, ndio maana unaona hayajapigwa rangi, ila niko najichanga changa taratibu, angalau nitakachokipata niweze kuyamalizia vizuri yaweze kuingia sokoni.
Hongera sana Bwana Katavi. Umeajiri vijana wangapi?
Ya, labda kwenye ajira nina vijana wawili ambao kimsingi malipo yao ni kulingana na kazi. Jinsi tutakavyofanya kazi ndivyo malipo atakavyofanya nini yatakavyokuwa, kwa sababu bado ofisi ni changa, sijaweza kumpa mtu ajira ya kudumu. Umeona? Ingawa
Lakini ofisi yako imesajiliwa au bado unapambana?
labda kimsingi kwa sababu nina mwezi mmoja na mpaka juzi nilikuwa najaribu kufuatilia namna ya kuweza kuirasimisha, kwa sababu shauku yangu kubwa ni kuwa na ofisi kubwa. Natamani kuwa mzalishaji mkubwa wa bidhaa za ndani hasa. Ndio shauku yangu kubwa, kwa sababu napenda kudesign, na pia nilijaribu mimi mwenyewe kuona yani vile furniture za chuma zinapendezaje ndani, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi binafsi navitumia, ni chuma tupu. Umeona, kuanzia makabati, sijui showcase, meza, makochi, mimi vyote natumia ni chuma. Umeona? Kwa hiyo nilitamani niingize sokoni kwa sababu ni vitu ambavyo kimsingi wengi wanatengeneza, ila sio katika ule ubora ambao mimi huwa nautarajia. Jana ni washauri, msikae nyumbani. Kile ulichonacho kifanyie kazi, kitakupatia matunda makubwa, kwa sababu nadhani maandiko yenyewe yanazungumza tufanye kazi. Umeona? Na asiyefanya kazi na asifanye nini? Na asili. Sasa je, kama ufanyi kazi utakula wapi? Kwa hiyo tutoke, tufanye kazi, tutapata kile tunachokihitaji. Ndio.
Bwana Katavi, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Ndio.
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo hata mtazamaji anayetazama kipindi hiki nina imani pia amejifunza vitu vingi sana Bwana Katavi kutoka kwako. Kwa naamini Mungu atakujalia.
Ndio, nashukuru.
Utapata wateja wengi ambao naamini pia watakusaidia. Naam, mtazamaji, baada ya kuwa tumemtazama Katavi na shughuli anazozifanya, wapo pia watu ambao wanawasimamia ambao wametoka vyuo mbalimbali ikiwemo chuo cha VETA wakiwa hapa kujifunza ufundi. Twende ili kuona wao wanazungumzaje, hususan kitu gani hasa ambacho kiliwafanya kikawavuta wao kuja kwenye kujishughulisha na bidhaa hizi za chuma, lakini pia wao wenyewe wanamzungumziaje Bwana Katavi kwa namna ambavyo amejitoa kuwasaidia.
Jina naitwa Peter Hepsi Seng'ando. Kwanza mimi napenda kwanza masuala ya ufundi mimi nayapenda. Vyuma ndio vilinivutia yani. Masuala ya kuunga vyuma hivi, vyuma vigumu, vyuma laini, kuchomelea mageti, madirisha, milango. Hapa kwa Katavi tumekuja kufanya field ya E4D. Kuna shirika fulani hivi linaajiri vijana na kuwapatia ujuzi. Tumesoma miezi miwili darasani, miezi miwili field. Kwa hapa kwa mzee, kwa Bwana Katavi tumeamua ni kuja, ni kijana aliyesoma pale, ana uzoefu. Sikwenda sehemu yoyote kwa sababu Katavi ni kijana tuliyezoeana naye pale chuoni. Kupitia huu mradi wa E4D alisoma pale pale, alipata ujuzi pale pale. Kwa walimu na hata walimu walitushauri, nendeni kwa kijana yule. Ndio tukaja hapa kwa Katavi kufanya field yetu.
Naitwa Emmanuel Meshack Mlula, mkazi wa Dodoma. Kuhusu swala la ufundi wa chuma, nilikuwa sijui kabisa masuala ya ufundi wa chuma, na nilipita pale VETA Dodoma, Dodoma VETA hapo kujifunza short course, na baada ya short course nikaamua, ikafika muda wa field. Muda wa field nilikutana na mwalimu wangu pale, Mwalimu akanielekeza kuhusu Blaza Katavi. Akaniambia Katavi bwana ni mtu anapatikana sehemu fulani, unaweza kwenda pale ukafanya feed yako vizuri sana. Na nilipata location hiyo na nikaenda kwa Blaza Katavi. Mara yangu ya kwanza kufika kwa Blaza Katavi, nilipofika kwanza eneo husika, nilikuta furniture za chuma mbalimbali, vitu mbalimbali, designer mbalimbali zinazoendana na soko la sasa hivi. Nilipofika pale niliangalia baadhi ya vitu mbalimbali alivyokuwa akavidesign na akavitengeneza, na nikaonana naye. Tulivyoonana naye tukajuzana, tukajuana vizuri. Na pale ni chuo VETA, nilitoka najua kuchoma tu, lakini nilikuwa sina ile design mbalimbali inayoendana na soko la sasa hivi mtaani. Nimefika hapa na mafunzo aliyonipatia, kanipatia mafunzo mazuri sana na namshukuru sana. Furniture za kudesign mbalimbali, nimedesign mambo mbalimbali yanayoendana na kizazi cha sasa hivi, kanifundisha vitu mbalimbali sana.
Naitwa Joakim Joseph Ngimba. Kwanza na miaka 18, mkazi wa Dodoma. Kitu kwanza kilichonivutia kuja kwa Katavi hapa, alikuwa na daftari lake kwanza ile hapa la uchoraji kwa ajili ya kudesign bidhaa zake. Sasa nilivyoona ile daftari lake ilinivutia sana nije kwake ili nije niangalie anachokifanya. Nilivyokuja hapa nikakuta vitu ambavyo amevitengeneza. Kwa hiyo ilinishawishi sana nije kwa Katavi, maana mwenyewe napenda kudesign kama yeye. Kwa hiyo niliamini kupitia nitajifunza vitu vingi.
Nina shauku kubwa ya kurudi shule. Hivi nilivyo na shauku, na pia kuna kiongozi mmoja amenisisitiza sana sana sana, kwa sababu aliniuliza hili swali ambalo umeniuliza leo, kuna umuhimu gani wa kusoma. Kwangu mimi naona labda ningesoma, ningefanya mambo makubwa zaidi. Ila kitu ninachoshukuru kwa sababu nina vitu vikubwa zaidi ambavyo ninavifanya kulingana na elimu yangu ndogo. Shauku yangu kubwa, nitakapokuwa nikijiendeleza na masomo, nitapata ujuzi zaidi, nitapata uwezo zaidi wa kufanya vitu vikubwa, kwa sababu vitu vingi vinahitaji elimu.
Kwa maoni na ushauri kuhusiana na kipindi hiki, tafadhali niandikie kwa 0763 580 901 au barua pepe ya barakangofira@gmail.com.